Ndugu wapendwa, nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mchana mwingine mzuri ambao tunakutana kwa ibada ya majivu, na kwa hivyo basi tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kipindi hiki cha mchana. Asante kwa baraka za kuona siku hii ya leo tunapoanza mfungo wa siku 40 kuelekea Pasaka. Tunaomba sasa Bwana uwe pamoja nasi katika sehemu hii nzuri na muhimu ya kuyaangalia maandiko yako matakatifu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi wapendwa, leo ikiwa ni Jumatano iitwayo Jumatano ya Majivu, ni siku ambayo tunaanzisha mfungo wa siku 40 tukikumbuka safari ya Yesu aliyoifanya kuanzia siku ya kwanza kuendelea kwa mateso yake mpaka kufikia kifo cha msalaba na hatimaye ufufuo wake. Ni Jumatano ambayo inatukumbusha kuwa sisi ni mavumbi na kuwa mavumbini tutarudi. Ni siku ambayo inatukumbusha umuhimu wa upatanisho na Mungu. Inaadhimisha mwanzo wa siku hii, mwanzo wa kipindi hiki cha saumu, na ni siku ambayo tunatumia majivu kama ishara kwa kipaji cha uso huku tukianza kipindi hiki cha mfungo. Ndugu wapenzi, katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 fungu la kwanza kuendelea, tunakumbushwa yafuatayo. Kwanza, saumu iwe wakati vifungo vya uovu vinakatika na nira zote ili kuwa huru. Katika fungu la 6 tunasoma hayo. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Wapenzi, tunaweza kusema Jumatano hii saumu aipendayo Mungu. Ndiyo, tunaona kwamba ni kipindi ambacho Mungu anatazamia vifungo vyote vikatike na nira zote za uovu ambazo tumefungamanishwa nazo. Maisha yamefanya watu kuonewa na wengi wamefungwa na minyororo ya dhambi. Dhambi ni chukizo mbele ya Mungu na anatarajia tutubu kweli. Dhambi ni kukosea, ni kutenda kinyume na Mungu, ni kutenda yasiyompendeza Mungu. Mungu anatazamia kipindi hiki cha saumu kiwe kipindi cha kuendelea kufunguliwa na kuachiliwa kutokana na nira hizo zote. Pili, tunasoma katika fungu la 7 hapo kuendelea kuwa ni kipindi cha kuwasaidia wenye uhitaji. Watu walio na uhitaji wa mavazi, chakula na vitu vinginevyo wamo kati yetu. Tunaitwa msimu huu kuwakumbuka, na hii ndiyo saumu aliyoichagua Mungu. Tatu, tunapozingatia katika Zaburi ya 51 tunaona mzaburi akitukumbusha mambo msingi kuwa tuwe na ombi kama la mzaburi na kumuomba atuumbie moyo safi. Tunasoma hayo fungu la 10 kwamba ee Mungu niumbie moyo safi. Toba la kweli linatarajiwa kwa kila mmoja ambaye ataungana na mateso ya Kristo msimu huu wa saumu, ili kuona kwamba tunapata toba la kweli katika maisha yetu. Toba ni kugeuka na kuacha tuliokuwa tukifanya na kuyatenda yanayompendeza Mungu. Bwana aturehemu na kutuosha kabisa na uovu wote na kuleta utakaso kutokana na dhambi. Tasoma hayo fungu la kwanza na la pili katika Zaburi hii ya 51. Ndugu wapenzi, tumsihi Mungu atuoshe ili tuwe safi kabisa kwa ajili ya utumishi wake. Kipindi hiki ni kipindi ambacho Mungu anatarajia tuweze kumrudia kwa mioyo yote. Kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 inatukumbusha hayo katika sura ya 2 kuwa jukumu letu ni kumrudia Mungu kwa mioyo yote, kuomba, kufunga na kuombolea. Kuna mambo hayatafanikiwa bila kuomba na kufunga. Wakristo wenzangu, ni kipindi Mungu ametupa tumrudie Mungu na tumlilie kwa ajili ya maisha yetu, familia, kanisa na jamii kwa ujumla. Tuombe ufanisi kwa miradi tuliyo nayo na kuamini kuwa kwa Mungu Yote yanawezekana. Ni kipindi cha kunyenyekea, ni kipindi cha kuomba, ni kipindi cha kutubu, ni kipindi cha kumrudia Mungu, ni kipindi cha kujitolea kwa ajili ya uhitaji wa wengine wanaotuzunguka katika jamii. Ndugu wapenzi, hii ndiyo saumu aliyoichagua Mungu. Wapenzi, tunaweza kuzingatia mifano miwili. Mfano wa kwanza ni wa Danieli, aliomba na kufunga na mambo yakafanyika. Katika Injili ya Luka sura ya 4 tunaona Yesu alifunga na kuomba. Kwa mifano hii miwili twaitwa msimu huu kwa watu wa kufunga na kuomba, na Mungu atayabadilisha maisha yetu na kutuwezesha na hata kutusaidia hata zaidi katika maisha yetu ya Ukristo. Ndugu wapenzi, Mungu awabariki sana tunapoiendea saumu aliyoichagua Mungu kwa kipindi hiki cha siku 40 kuamkia Pasaka. Tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakusihi na kukuomba Bwana utuelekeze tunapoanza mfungo huu kuanzia siku ya leo ya Jumatano ya Majivu. Bwana, enda nasi, tujalie toba la kweli, tujalie unyenyekevu, tujalie kipindi cha maombi na kukurudia wewe. Tujalie kipindi Bwana cha kuwafikia wengine walio na uhitaji kati yetu kwa utukufu wa jina lako. Utusaidie na utubariki. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.